الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444, tuendelea na silsila ya Qasasul Anbiya, na kama tulivyoahidi kuwa leo insha Allah tutaanza kumzungumzia Nabii Zakaria. Na tukimzungumzia Zakaria alayhi salam, basi bila shaka pia tutamzungumzia Yahya alayhi salam. Mwanzo kabisa katika kumzungumzia Zakaria alayhi salam, yataka tufahamu vyema alaqatu baina usrati Imran wa usrati Zakaria alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Huyo Imran ana uhusiano wa karibu na Zakaria alayhi salam, na hizi ni familia mbili tukufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika kitabu chake. Kulikuwa na uhusiano baina ya familia hizi mbili, familia ya Zakaria na familia ya Imran. Zakaria nabiyun karimun min anbiya'i bani Israil. Zakaria ni mtume mtukufu katika mitume wa Banu Israili. Razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala waladan nabiyan, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtoto ambaye pia ni nabii, huwa Yahya salawatullahi wasalamu alayhi. Nao ni mtume anayejulikana kwa jina la Yahya. Na Zakaria alioa katika familia ya Imran. Imma alimuoa ukhti yake Maryam ambaye ni mamake Isa alayhi salam, au wengine wataja kuwa tazawaja khalataha, wa alimuoa khalati yake Maryam. Na haya tutakuja kuyazungumza insha Allah tutakapokuwa tuzungumza kisa cha Isa alayhi salatu wassalam, Zakaria, Yahya na Isa. Na hawa walikuwa katika wakati mmoja, bali Yahya katika da'wa yake walikuwa pamoja na Isa alayhi salatu wassalam. Na ndiyo sababu katika hali ya kule kutaka kila mmoja kumlea Maryam alikuwepo Zakaria, kwa sababu ni katika watu wake pia wa karibu, kwa kuwa amemwolea au amemoa khalati yake ama dadake Maryam. Na Maryam alayhi salam kama tulivyotaja ndio alimzaa Isa salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Kwa hapa tutazungumzia mwanzo, tumzungumzie Zakaria, kisha tumzungumzie Yahya ambaye kisa chake chaingiliana na baba yake Zakaria. Kisha baada ya hapo insha Allah tutamzungumzia Maryam alayha salam na mtoto wake Isa alayhi salatu wassalam. Kwa tutapata kuna mambo washirikiana hawa, yaingiliana, sababu ni familia moja. Ukiangalia katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala katika mwanzo wa suratu Maryam amezungumza kisa cha Zakaria alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Zakaria katika kitabu chake mara saba, dhakara Zakaria 7 marat katika Qur'an, wa dhakara Yahya 5 marat, na Yahya akamtaja mara 5 katika Qur'an. Na ukiangalia hiki kisa kimeelezwa kwa undani katika suratu Ali Imran na kadhalika katika suratu Maryam. يقول الله سبحانه وتعالى كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Huu ni ukumbusho wa rehma ya Mola wako kwa mja wake Zakaria. Wallah tukumbusha subhanahu wa ta'ala rehma zake juu ya mja wake Zakaria. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, alipomuita Mola wake kwa siri. Wanada Zakaria rabbahu nidaan khafiya. Na hii ni katika adabu za dua, kuwa mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini. Na ndio pale masahaba walipokuwa wanyenyua sauti katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kama wakamuuliza, ya Rasulullah, Mola wetu yuko karibu ili tunongoneze katika dua, ama yuko mbali tupige kelele? Allah akateremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na hili pia ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Kwa ni katika adabu za dua. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na katika dua yake alimuomba na kumuita Mola wake kwa siri, sauti ya chini. Na hii nidaa au kumuita Mola wake na kumuomba kwa siri aqrabu ila al-ikhlas, ndio iko karibu zaidi na mtu kuwa na ikhlas katika maombi yake. Na bila shaka akiwa na ikhlas, kinachofuata nini? Ni jawabu katika ile dua aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa alikuwa ni mja mwema kabla ya hapo, sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kuhusu Zakaria katika suratul Anbiya, na alitaja mitume mbalimbali waliomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Hapo hapo akasema nini? Fastajabna lahu. Kwa dua yake ilikubaliwa pale pale alipoomba alayhi salatu wassalam, haikuchelewa kujibiwa kwa sababu alikuwa mja mwema. Allah subhanahu wa ta'ala alipomzungumzia fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, hapo hapo akasema innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in.
Sababu kabla ya hapo alikuwa ni mtu mwema anayekimbilia na kupupia mambo ya kheri, na huyu bila shaka yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kukubaliwa dua yake. Akasema haya katika maombi yake, qala rabbi inni wahana al'azmu minni, akasema ewe Mola wangu, mifupa yangu imedhoofika. Akadhihirisha udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kudhihirisha udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Shakuwa mtu mzima amedhoofika. Inni wahana al'azmu minni, yani hapa maana yake nishakuwa mtu mzima, umri wangu umekwenda. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimeenea mvi, kimewaka mvi, maana shakuwa mtu mzima, mvi zimejaa katika kichwa chake. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Mimi mmezoea nikikuomba ya Rabbi hunirudishi, kila ninapokuomba wanitakabalia mimi dua yangu. Sijawahi mimi kukuomba ya Rabbi kisha usinitakabalie mimi dua yangu. Hapa msifu nani? Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake. Nimekuomba mingi ya Rabbi ukanipa, na hili pia ya Rabbi nakuomba unipe. Kisha akasema wa inni khiftu almawali min warai, na hakika mimi nawaogopea jamaa zangu baada yangu. Almawali humul kibar fi bani Israil, mawali wale mabwana wakubwa katika Banu Israil. Kiufupi, khafa Zakaria min bani Israil, pamoja ya kuwa yeye ni katika Bani Israil, lakini akawaogopa hawa Banu Israil. Na hii ni kwa sababu ilikuwa Banu Israil tasusuhumul anbiya, wanaowasimamia mambo yao katika mujtamaa wao wakati huo ilikuwa ni manabii. Kila anapoondoka nabii aja nabii mwingine, ndio wanaosimamia mambo yao, serikali yao yasimamiwa na mitume. Na Zakaria alikuwa ni mtume wa Allah, lakini ashakuwa mtu mzima, alikuwa hawaamini wale atakaoacha baada yake kuwa waweza kusababisha ufisadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Banu Israili wajulikana na vitimbi walivyokuwa navyo. Kwa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema wa inni khiftu almawali min warai wa kanat imraati aqira, na hakika mimi nawaogopea jamaa zangu baada yangu, isije wale wakubwa wale wakawapoteza watu wangu, na mke wangu ni tasa hazai. Fahabli min ladunka waliya, basi nipe mrithi kutoka kwako. Aomba jambo ambalo kikawaida mwanamke akiwa tasa watu wajua kuwa huyu afanya nini, hazai, haiwezekani. Lakini ilikuwaje Zakaria akaomba kitu ambacho katika dhahiri yake hakiwi hivyo? Tukumbuke katika suratu Ali Imran ambayo tutakuja kuizungumzia zaidi wakati tumzungumzia Maryam alayhi salam. Zakaria alipata fadhila ya kumlea Maryam. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, kila anapoingia kwa Maryam pale ndani hupata riziki iko pale ndani, na si yeye alimletea. Katika sehemu ya ibada akiingia mkuta, wanaovyuoni wa tafsiri wataja alikuwa akikuta matunda ya msimu usiokuwa ule. Tuseme kwa mfano sasa hivi si msimu wa maembe, akuta maembe pale ndani. Si msimu wa machungwa, akuta machungwa pale ndani. Wa hakadha. Qala ya Maryam anna laki hadha, Ana haki ya kuuliza kama msimamizi wake, nani anayekuletea watu wa wapi wewe vitu hivi? Qalat huwa min indillah. Na ukweli hizi ndio katika karamati al-awliya za kikweli, wacha zile za makhurafi za uongo uongo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimletea mpaka chini yake. Kwa hili ni jambo ambalo kwa dhahiri yake haliwezekani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia nani? Maryam. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kwa ikiwa hili limewezekana, hunalika daa Zakaria rabba, pale pale naye akafanya nini? Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mke wake ni tasa na yeye ashakuwa mzee, na bila shaka mke wake atakuwa ni mtu mzima. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto katika wakati huo, jambo ambalo dhahiri yake ukilitizama hivi tunaona litawezekana vipi? Lakini kwa sababu Zakaria ashaona jambo kama hilo pia kwa nani? Kwa Maryam alayhi salam, kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna jambo nataka nilizungumzie kuhusu huu urathi ambao alitaka kumrithisha huyu mtoto. Zakaria alipoomba akasema, basi nipe mrithi kutoka kwako. Ataka mrithi. Alikuwa aje arithi nini? Manake baada ya hapo akasema yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaqub, yani Bani Israili. Sababu Yaqub ambaye ni baba yake Yusuf alayhi salam na wale ndugu zake, yeye ndiyo Israili, na wale waliokuja chini baada ya watoto wake kizazi chake ndio waitwa Banu Israili. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ay Yaqub ala nafsihi. Na ndio tumetaja huko nyuma kuwa ni makosa mtu kusema la'natullahi ala Israil, so bila yeye kujua namlani nani, amlani mtume katika mitume wa Allah. Na hivi tukusema tuseme kwa sasa wewe watetea Mayahudi, sisi tuseme hili jina. Ama wale Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala huwa laani katika Qur'an, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam la'natullahi ala alyahudi wan nasara. Sio sema la'natullahi ala alyahudi, usiseme la'natullahi ala Israil, sababu huyu Israil ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ambaye ni Yaqub baba yake Yusuf, na yeye Yaqub baba yake ni Ishaq, na Ishaq baba yake nani? Ibrahim. Dhurriyatan ba'dha min ba'd, mitume hawafuatana. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, wote ni mitume. Kwa hivyo atakayenirithi mimi na awarithi ukoo wa Yaqub, waj'alhu rabbi radhiya, ewe Mola wangu na umfanye awe mwenye kuridhisha mtoto huyo. Kwa ukiangalia makini hapa utakuta kuwa Zakaria hakukusudia kabisa kuwa aje kumrithi mali kabisa. Hili jambo tutakuwa na wasiwasi nalo mimi na wewe. Mitume wa Allah hawako huku kabisa katika dunia. Kwa ushahidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hili jambo, inna ma'ashir al-anbiya la nurath, sisi mitume haturithiwi katika dunia. Bimaana akiwacha mtume wa Allah mali, ile mali yake yatolewa nini? Sadaqa. Harithiwi mtume. Hakuna mtume yeyote ambaye arithiwa. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, mitume hawakurithisha watu dinar wala dirham, hawakurithisha watu dunia. Wa inma warathu alilm. Kwa hiyo hapa anachokikusudia Zakaria alayhi salam ni kumrithisha utume. Allah amrithishe utume na ilmu ili asimamie watu wake baada ya yeye kuondoka.
Kadhalika kutilia nguvu kuwa hakukusudia urathi wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia Zakaria asema kana najaran, alikuwa seremala, yaakulu min amali yadihi. Na mara nyingi ukiangalia mtu ikiwa kazi yake ni useremala, ni kazi ya kawaida tu, kuwa afanya kazi yake ili apate chakula chake cha halali. Si kuwa alikuwa tajiri amfungua kampuni ya maseremala. Alikuwa yeye ni seremala na ni mtume katika mitume wa Allah, atengeneza akiuza meza, viti, mfano kama hiyo, kazi ya seremala. Na hii haifanani kuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali nyingi. Kwa hivyo urathi unaokusudiwa hapa huwa mirathu nubuwati wal ilm, ni urathi wa utume na ilmu. Na haya ndiyo tuliyozungumza tulipokuwa tunamzungumzia nani? Suleiman alayhi salam. Wawaritha Suleimanu Dauda, na tukataja kuwa Suleiman alikuwepo na ndugu zake wengine, hakuwa peke yake, lakini yeye ndiyo akamrithi Daud, kumaanisha si mali, alimrithi utume na ilmu baada ya babake kuondoka. Sababu mitume hawarithiwi dunia. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Zakaria kuomba hii dua asema, ya Zakaria inna nubashshiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Hapo hapo akamletea bishara, akaambiwa, ewe Zakaria, hakika sisi tunakubashiria mtoto jina lake ni Yahya. Si bishara tu, na jina pia ni sisi ndio tumpa. Mwanzo tukubashiria mtoto na jina tayari tushampa, ataitwa nani? Yahya. Tena hatujapata kumpa jina hilo yoyote kabla yake, yeye ndiye wa kwanza kuitwa Yahya alayhi salam. Kwa akapewa bishara hiyo Zakaria akashangazwa na lile jawabu la haraka pale pale, ameomba ameitikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa Zakaria hapo akasema, qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min al-kibari itiya. Sikuwa iwashangaa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ghafla imekuja bishara pale pale. Akasema, ewe Mola wangu, vipi nitakuwa na mtoto hali ya kuwa mke wangu ni tasa hazai, na mimi nimefika umri wa ukongwe katika uzee hivi, vipi? Allah subhanahu wa ta'ala sema, qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin, sema ndiyo hivyo hivyo amesema Mola wako, na haya ni rahisi kwangu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na wewe usahau, si mimi nilikwisha kuumba wewe tena zamani huko, na hali ya kuwa haukuwa kitu chochote wewe kabla ya kuja hapa duniani. Sasa kama vile nilivyokuleta wewe duniani, na Yahya pia nitamleta duniani. Subhanahu wa ta'ala. Na hapa Zakaria alayhi salam akasema, qala rabbi ij'al li aya, nijalie alama ya kuwa mke wangu amebeba ujauzito. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, akasema aya yako ni kuwa hutasema na watu kwa masiku matatu na hali ya kuwa ni mzima, si mgonjwa. Hii maana yake nini? Maana yake anapopata ujauzito mke wako, utakuwa wewe huwezi kuzungumza kwa siku tatu. Hutoweza kuzungumza. Ukiona huwezi kuzungumza kwa siku tatu, ujue ndio alama hiyo nishakupa kuwa sasa mke wako na nini? Ana ujauzito.
Hiyo ndio alama alikuwa, isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili ya umuhimu wake hakuzuiliwa ulimi wake kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, dhikrullah. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, basi akawatokea watu wake kutoka sehemu yake ya ibada. Mihrab si hii, ni sehemu ya ibada. Sababu hii pia utaona baadhi ya misikiti kwenye yaitwa mihrab, lakini hapa ikusudiwi, uandika hapo juu wa huwa qa'imun yusalli fi almihrab. Yani kama hii aya hii mihrab, hii aya maanishi mihrabi, ni sehemu wanaotenga kwa ajili ya ibada. Kwa Zakaria akawatokea watu wake kutoka mihrabuni. Faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Hawezi kuzungumza, alama ishakuja ya kuwa sasa hivi mke wako amebeba ujauzito. Akawaashiria kwa mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, kithirisheni kumtaja Allah. Ni ibada adhimu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya, ewe Yahya kichukue kitabu kwa nguvu, na sisi tulimpa hikma akiwa mtoto mdogo. Mpaka wataja kuwa alikuwa wenzake akimwambia twende tukacheze, awaambia sikuumbwa kwa ajili ya hilo. Akiwa mtoto mdogo, mimi nimeumbwa kwa ajili ya ibada. Allah amempa hikma na ilmu kuanzia akiwa mtoto mdogo sana, alayhi salam. Wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya, na tukampa huruma kutoka kwetu, akawa ni mtu wa huruma na utakaso, kamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake huyu, na akawa mcha Mungu sana, taqiyan. Wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, na akawa mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa jabari muasi, muovu kwa wazazi wake. Wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, na amani iwe juu yake siku alipozaliwa na siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Huyo ni Yahya alayhi salam. Sasa hapa kuna jambo nataka nilitaje hivi halafu nimalizie kwa sababu ya wakati. Nitakuja kueleza zaidi insha Allah taala tutakapokuja tena. Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyotueleza kuhusu Zakaria ni haya tuliyotaja katika Qur'an, bimaana da'wa yake ilikuwa vipi na watu wake na kadha. Haya mambo hatukuyazungumzia hapa kwa sababu hatukuyaona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa yametajwa katika tarehe na kutajwa mpaka kuuawa kwa Zakaria alayhi salatu wassalam. Lakini kuna jambo hapa napenda nigusie kuwa nasikia sana wa makhurafi wakisema hii ni dalili ya maulidi, wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Muona kuntajwa yawma wulida, si maulidi hii. Kweli watu wakiishiwa, mfamaji haachi kutapatapa, hata kigongo kikiona pia iwashika zamanacho. Hivi hii maana yake kusherehekea, si ndio? Tumkubali tusherekee nini? Yauma ulida na yauma yamutu, tusherekee pia kufa. Sema hapa kuntajwa na mauti pia. Kwa ikiwa mwasema kwa hii maana yake sherehe ya mazazi na sherehe ya mauti, mwaiwacha wapi hapa? Iko kwenye hii aya. Mkubali bwana, tusherehekee mauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa. Lakini kikweli nyinyi mnavyofanya ndio hivyo, maanake tarehe 12 ndio waliokufia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabiul Awwal, tarehe 12. Hiyo hakika hakuna ikhtilaf baina ya watu wa tarehe, Bali sahihi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufia tarehe 12, ama kuzaliwa kwake mkhtalifiana. Sasa sijui mwasherehekea pia yauma ya mutu. Hii aya haiko kabisa katika mambo hayo, hata izungumzie. Tayib, yazungumzia nini? Hata Isa alayhi salatu wasallam, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Huku ni kuomba amani na usalama, kwa sababu hakuna wakati mzito, na Ibn Kathir ili jambo amelizungumza, hakuna wakati mzito kwa mwanadamu kama siku ile anapozaliwa, kwa sababu yuwatoka katika bia na environment ile ambayo ameizoea kwa miezi 9, kisha atoka aje duniani. Hajui baina yeye kuzaliwa mpaka kufa kwake kutakuwaje pale. Je, atakuwa katika watu wema, watu wa kheri au la? Kwa hapa aomba amani na salama, kuwa Allah ampitishe salama katika hiki kipindi, kule kuzaliwa kwake na kufa kwake. Hakuna siku nzito kwa mwanadamu kama ile siku atakapoondoka hapa duniani. Kwa aomba pia anapoondoka duniani basi iwe ni husnul khatima, ataondoka salama na amani. Allah amsalimishie maisha yake yote kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Wa yauma ub'athu hayya, ambao ni siku ya kiyama, siku ambayo kutakuwa na mambo mazito. Pia akaomba usalama, Allah amsalimishe siku ile nzito. Umeelewa? Haya maulidi yako wapi? Jamaa, sisi tutaka kuambia hawa ndugu zetu, msifikirie watu wajinga. Kila siku zikienda watu wasoma, waelewa, wasikiliza, na wakielewa. Na nyinyi mlikuwa mkiwafanya watu kama wajinga, hawaelewi, hawamo, watakuja kuwaona nyinyi ni watu wabaya sana, maanake mwawasemea uongo tu. Mwanzo ingelikuwa hii aya maana yake ni hiyo, itakuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuelewa hivyo, akawafundisha masahaba wake, mwaelewa jamani, hii aya maana yake msherekee mazazi yangu. Akaanza yeye kama ni kheri. Kweli kuna kheri, sisi tutamtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi. Wallahi sisi tuamini kuwa kama ni kheri wangetutangulia masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wangetutangulia sisi katika hii kheri. Haiwezekani sisi tumejua kheri ambayo hawakujua wao. Yani Allah subhanahu wa ta'ala aifiche hii kheri kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe, aifiche hii kheri kwa masahaba wake ambao ni wabora katika huu umma baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ile kheri atuonyeshe sisi. Maanake wao husema ni kheri hii, hiyo kheri hiyo afichiwe mtume sallallahu alaihi wasallam, wafichiwe masahaba, kisha sisi ndio tuonyeshwe, tuambiwe hii ni kheri tuwapa nyinyi. Tumemkosesha mtume sallallahu alaihi wasallam na tumewakosesha masahaba, tumewapa nyinyi. Akili yako kweli ukiitumia wewe yaingia akilini wewe? Sababu dalili hakuna, tumia akili tu. Siku moja kaa chini peke yako fikirie, kukuta haiwezekani jamani, wala hapa hakuna dalili yoyote ya maulidi hapa. Sababu wapigania, wang'ang'ania, maana siku hizi warejelea hii tu, wadhkur fil kitabi, tunaambiwa wadhkur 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 fil kitabi, hii si ndo dalili za maulidi? Hebu jamani, msifanye watu hawaelewi bwana, twaelewa, twawaambieni twaelewa vizuri sana, na watu pia waelewa, alhamdulillah. Kila siku zikicha watu waelewa. Kwa wacheni kuwadanganya watu, hizi aya hazizungumzii kamwe mambo haya, hatuko huko. Huyu ni Zakaria alayhi salam, na hivi ndivyo alivyomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kikao kitakachokuja insha Allah tutakuja kumzungumzia Yahya ambaye tumetaja kuwa kuna uwezekano akawa yeye na Isa ni watoto wa khala, ikiwa kauli ile ya kusema kuwa alimuoa dadake Maryam, Zakaria ameoa dadake Maryam alayhi salam, itakuwa ndio yenye nguvu, abna khala. Na hili lipo katika Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Isra akasema faraitu ibnai al-khala Isa wa Yahya, ni kazi nzima Isa na Yahya. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Yahya ibn Zakaria, na alikuwepo pia pamoja na yeye Isa alayhi salatu wassalam. Tutakuja kuyazungumzia kisha tumalizie kuzungumzia kuuawa kwa Yahya ibn Zakaria na kuuawa kwa Zakaria alayhi salam kama walivyoeleza wanaovyuoni wa tarikh. Na kuhusu Banu Israil kuwa wao ndio shughuli yao wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq, na vifo vya hawa mitume wawili ilikuwa ni kwa kuuawa. Zakaria aliuawa na Yahya alayhi salam kadhalika aliuawa. Nitaizungumzia hadithi inshallah yale mambo matano ambayo Allah amemwamrisha Yahya kuyafikisha, kisha tuzungumzie kuuawa kwa mitume hawa wawili. Tukimaliza hapo tuingie katika kisa cha Isa alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.